Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 28 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba neno la Mungu ni utajiri na ni hekima katika maisha yetu. Wakati ambao tunaongozwa na neno la Mungu, hakuna chochote ambacho tumepungukiwa nacho, kwa sababu unatuongoza kujua yale mema ambayo tunapaswa kuyapata na kuyajua kuhusu ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tunajua utajiri ambao Mungu ametuwekea, na hivyo hivyo unatupatia hekima ya kuweza kutafuta ufalme wa mbinguni bila kuukosa. Katika maisha yetu ya kawaida tunatafuta utajiri, labda unatafuta pesa, unatafuta mali, unatafuta ardhi, unatafuta familia, afya njema. Hiyo hayo yote tunayatamani katika maisha yetu, kwa sababu hakuna mtu yeyote anayependa ujinga ama anayependa umaskini. Lakini mara nyingi tunaweza kupotea katika hali ya maisha, utajiri wa dunia hii, tunakosa utajiri ambao Mungu ametuwekea. Yesu Kristo ndio ufunuo wa huu utajiri ambao tunautafuta. Yeye ndiye amefundisha kuhusu ufalme wa mbinguni ambao umepita aina yoyote ya utajiri. Na yeye katika ufunuo wake anatupatia hekima ambao hatuwezi kupokonywa katika maisha yetu. Wakati ambao tunazingatia na tunamfuata Yesu Kristo, bila shaka tunapata ufunuo wa kweli na hekima ya Mungu. Basi neno la Mungu ni taa ya maisha yetu. Neno la Mungu linatusaidia kujua kusudi la Mungu. Taa hekima ya Mungu inatusaidia kujua mema na mabaya, na hivyo hivyo tunajua dhamira ya maisha yetu. Basi tuombe Mungu atujalie ili tuweze kupata utajiri ambao ni wa kweli, ufalme wa mbinguni, na hivyo hivyo tuweze kupata hekima ya Mungu kujua mema na mabaya. Katika somo letu la kwanza tunatoka katika kitabu cha Hekima ya Suleimani, na anatukumbusha kwamba kwa kawaida hekima ni kitu bora sana kuliko lulu mbalimbali za dunia hii kama cheo ama utajiri. Lakini hekima ya kumjua Mungu na kutimiza mapenzi yake ni bora zaidi na huwa mwanga wa milele kwa yule ambaye anamtafuta kwa uaminifu. Kwa hivyo Suleimani atukumbusha kwamba hekima ni bora kuliko vitu vyote. Ni kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya 7 aya 7 hadi 11, na anatuambia, niliomba nikapewa ufahamu, na mlimwita Mungu nikajaliwa na roho ya hekima. Nilichagua kuliko fimbo za enzi na vitu vya enzi, wala mali sikudhani kuwa ni kitu kinacholinganishwa naye. Mradi dhahabu yoyote na nchi ni kama mchanga mdogo mbele ya hekima, na fedha itahesabiwa kama udongo mbele za hekima. Nilipenda hekima kuliko afya njema na uzuri wa sura, hata zaidi ya nuru nikataka kuwa nayo, kwa maana mwangaza wake haufifii kamwe. Kwa hivyo Suleimani atukumbusha kwamba katika maisha yetu, wakati ambao tunapata hekima, tunaweza kuwa wazuri zaidi kuliko kitu chochote ambacho tunaweza kukitafuta. Amesema zaidi ya dhahabu, zaidi ya fedha, zaidi ya afya njema, zaidi ya sura, ni mwanga unaoongoza katika maisha yetu. Na kuna sababu kuna wimbo ambao tunasema kwamba hekima ni bora kuliko kutumia nguvu. Mara nyingi watu wengi wanapenda kutumia nguvu, lakini wanasahau ya kwamba nguvu hata sio muhimu, tunatumia nguvu nyingi sana, lakini hekima ni bora kuliko nguvu. Kwa hivyo ni mara ngapi ambao sisi wenyewe tunaweza tunaongozwa na hekima? Mara nyingi unaweza kuona mtu akifanya jambo unashindwa, kwani mbona atumia akili yake? Mbona anatumia nguvu zake? Kwa nini asiwaze ya kufanya? Na mara nyingi hata hivyo ndoa iongozwi na nguvu.
vile unavyolazimisha mambo. Wewe unaongozwa na hekima. Vile vile imani yetu haiongozwi na sheria, inaongozwa na hekima. Ule upendo waongozwi na nguvu, unaongozwa na hekima. Mara ngapi ambao unatumia hekima kuliko nguvu? Mara ngapi ambao unafanya kile kilicho chema alafu ukuta kwamba unaenda katika njia zilizo nzuri? Unaweza kuwa na pesa mingi lakini hauna hekima. Unaweza kuta kwamba uko na vitu vingi lakini hauna hekima. Hekima inakusaidia ujue jinsi ya kutafuta pesa, ujue jinsi ya kutumia hizo pesa. Ukiwa na hekima inakusaidia kujua jinsi ya kukaa vyema katika ndoa yako, jinsi ya kupenda, jinsi ya kusali, jinsi ya kusoma, kwa sababu Mungu yu pamoja nawe. Na ndio sababu tunasema kwamba kuna utofauti wa elimu na hekima na kusoma. Unaweza kuwa kwamba umepata vitu vingi, umesoma vitabu vingi, lakini hata hiyo sio ile hekima, sababu hekima inayotoka kwa Mungu inakusaidia uweze kuunganisha yale yote ambayo unayafanya, matendo yako, mawazo yako, tabia zako, mienendo yako, zote zinaunganika kwa pamoja, unakuwa mtu ambaye anaweza kutegemewa. Na ndio sababu Msaburi anatupatia sifa za yule ambaye anatumia hekima. Anasema kwamba hii hekima inatujulisha kuhesabu siku zetu, na hivyo hivyo inatuwezesha tushibishwe asubuhi kwa fadhila za Mungu, na hivyo hivyo matendo yako yaonekane kwa watumishi wako, kwa sababu uzuri wa Bwana kwa Mungu wetu u juu yetu, na kazi ya mikono yetu anaithibitisha. Kwa hivyo hekima ipo ili ituongoze, kwa sababu hekima ni kama chakula, inatushibisha katika maisha yetu ili tufurahi. Kwa hivyo Msaburi anatupatia sifa za hiyo hekima katika maisha yetu. Basi ndugu zangu, ni mara ngapi ambao wewe mwenyewe umeweza kuongozwa na hekima ufanye yale ambayo yanampendeza Mungu? Kumbuka, hekima ni bora kuliko kutumia nguvu. Na somo letu la pili ni waraka wa Waibrania sura ya 4 aya 12 hadi 13. Ni kuhusu hekima na utajiri ambavyo vimetoka kwa Mungu. Na hii hekima ambayo tumesema na huu utajiri umetoka wapi? Unatoka katika neno la Bwana. Ndiposa anasema neno la Mungu ni ufunuo wa Mungu uliotufikia kwa njia ya manabii wake na haswa kwa mwanae wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo anasema neno la Mungu ni hai na tena lina nguvu na tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kusingawanya nafsi za roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, na tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ndugu zangu, neno la Mungu ni taa katika mioyo yetu. Tunaimba hivyo. Neno la Mungu linachoma, neno la Mungu laponya, neno la Mungu linasamehea, neno la Mungu linatupa uhai, neno la Mungu latufariji, neno la Mungu latutia matumaini. Je, wewe wajua ya kwamba neno la Mungu ndio unahitaji katika maisha yako ndio uweze kuwa tajiri? Kama tunawasikia neno la Mungu na kulishika, basi wosia wa Mungu utakuwa katika maisha yetu. Mara nyingi tunapenda vitu vingi, lakini je, unapenda neno la Mungu ambalo linakuangaza katika maisha yako? Ni lini ulisoma neno la Mungu? Acha ile tunayotusikia Jumapili, tena hiyo Jumapili tu. Siku zingine unasoma neno la Mungu ndiye kufariji katika maisha yako, ndiye kutie moyo katika maisha yako, ndiye kupatia matumaini. Kwa sababu mara nyingi tunapenda kusema kwamba tunataka kuona Yesu Kristo, lakini hatutaki kusoma neno lake. Tunataka tuweze sala zetu ziweze kujibiwa, hautaki kusoma neno la Mungu. Unataka Mungu abariki ndoa yako, hutaki kusoma neno la Mungu, kwa sababu katika neno la Mungu kuna yale yote ambayo tunayahitaji katika maisha yetu. Je, hekima inatusaidie Tuweze kujua kwamba neno la Mungu ndio tunalihitaji, ndio tuweze kupata utajiri wa kweli katika maisha yetu. Hekima inatusaidia tu ya kwamba neno la Mungu ndiyo taa ya maisha yetu. Neno la Mungu, hekima inatusaidia tu ya kwamba neno la Mungu linatuwezesha tuweze kupata ufunuo wa kweli katika maisha yetu. Je, mara ngapi ambao tunasahau kuona neema za Mungu katika maisha yetu? Mara ngapi ambao tunasahau kuona upendo wa Mungu katika maisha yetu? Tumuombe ili atuinue katika yote ambayo tunayafanya, tuweze kuwa wasomaji wa neno la Mungu na sio kusoma tu, tuweze kulishika, tuweze kulitambua katika maisha yetu na tuweze kuliishi kikamilifu, ndio utajiri wa kweli tuuone, kwa sababu kupitia neno la Mungu tunapata ufunuo. Na injili yetu ya leo inazungumzia kuhusu utajiri wa kweli. Utajiri wa kweli ni upi? Na tunasoma Injili Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi 30. Bwana Yesu Kristo anatudhihirishia leo ya kwamba tunahitaji utajiri, lakini Injili inatuonyesha ya kwamba utajiri wa kweli sio kuwa na mali, sio kuwa na pesa, lakini ni pale mtu anayeshikilia na kujua kwamba yote yaliyo nayo yatoka kwa Mungu. Kile ambacho Yesu anakizungumzia kwa siku ya leo kuhusu huyu mtu alikuja kwake kuuliza anaweza kufanya haji ndio aweze kupata uzima wa milele, wakati alimwambia aende auze vyote alivyokuwa navyo. Kile ambacho Yesu alikuwa anazungumzia sio kwamba tuwe maskini, sio kwamba tusiwe na vitu, lakini hali ya kutegemea mali yetu katika maisha yetu, ile hali ya kutumainia kwamba tukiwa na mali vitu vyote vipo. Kwa hivyo kuna wale ambao wameweka tumaini lao kwenye mali, kuna wale ambao wanategemea mali. Kila mmoja wetu katika maisha ya kawaida tunapenda utajiri. Hakuna mtu ambaye anapenda umaskini. Hata wewe mwenyewe hupendi umaskini. Na kila asubuhi unaamka kwenda kutafuta riziki kwa sababu unataka kufukuza umaskini. Kila mara unang'ang'ana katika maisha yako kwa sababu unataka kuwa tajiri. Lakini ni mara ngapi ambao tunajiona sisi wenyewe tu mali ya Bwana? Ni mara ngapi wewe mwenyewe umeona kwamba vitu ulivyo navyo vimetoka kwa Mungu? Kila mara tunaanza kuhuzunika kwa sababu hatuna chochote. Tunaenda kwa watu tofauti ili waweze kututafutia mali, lakini utajiri wa kweli unatoka kwa Mungu. Je, unajua vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana, sio nguvu yako. Kuwa na watoto ni utajiri, lakini sio nguvu yako. Kuwa na familia ni utajiri, lakini sio nguvu zako. Kuwa na ardhi ni utajiri, lakini sio nguvu zako. Kuwa na afya ni utajiri, lakini si nguvu yako. Kuwa na akili ni utajiri, lakini si nguvu zako. Leo tunakumbusha kwamba tusitegemee malimwengu, usitegemee yale ambayo unayapata. Mungu ndiye anakupatia hizo zote, na wakati ambao unakuwa mwaminifu katika maisha yako, naye Mungu anakuinua katika hali na mali, na hivyo unampendeza katika kila hatua ya maisha yako. Kwa hivyo basi, ndugu zangu, sio nguvu zetu ambazo zimetuwezesha tuweze kuwa na zile vitu ambavyo tuko navyo, ni neema ya Mungu. Na wakati ambao tunapatiwa hii mali, kumbuka vile Yesu alivyoambia huyu mtu, nenda ukauze ulivyo navyo na upatie maskini. Yale ambayo Mungu ametujalia sio kwa niaba yetu tu, sio kwa ubinafsi, lakini uweze kushirikisha pia ndugu zetu. Na kuwashirikisha haimaanisha kwamba uuze kila kitu uwapatie. Ona shida za ndugu yako, msaidie pale ambapo unaweza kumsaidia. Utajiri sio wa pesa, utajiri pia ni akili. Unaweza kuwa na akili, unaelezea mtu mwingine, anatumia mawazo yako, anafanya vizuri. Utajiri pia ni afya njema. Pia utajiri ni familia, watoto. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametujalia, sio pesa tu, lakini tumia hayo yote, sio kwa manufaa yako peke yako, lakini pia kwa ndugu zako na rafiki zako. Saidia watu wale wengine. Na yale kumbuka ya kwamba ya ulimwengu yataisha. Mali ya ulimwengu huu ipo kwa ulimwengu huu, tutaiacha kwa ulimwengu, Na utajiri wa kweli ni ule uhusiano mwema tulio na Mungu. Kwa hivyo jenga uhusiano mwema na Mungu. Kumbuka, pesa utasiacha, watoto utawaacha, mali utaacha. Licha ya kwamba Mungu amekujalia haya yote, usisahau ufalme wa Mungu wa mbinguni ambao ndio tajiri ambao kila mmoja wetu tunakusudia kupata. Lakini usio maskini. Usikae haya maisha kusema kwamba kuwa maskini ndio utarithi ufalme wa mbinguni, utakuwa umepotoka. Mungu hakutuumba tukuwe maskini. Fanya kazi, tafuta pesa, tafuta mali, tafuta vitu vyote ambavyo unazihitaji. Kumbuka kuna neno tunasema mali ama pesa ni sabuni ya roho. Sasa takata, tafuta pesa utakate, na utatakata wakati ambao unaitumia vizuri. Kwa hivyo usikae ukisema kwamba wewe ni maskini utaenda mbinguni. Hapana, tafuta pesa. Watu wakitafuta, tafuta. Usiache hii kazi ya kuombaomba. Usianze kunenea mali za watu kwa sababu wao wameshughulika, wameng'ang'ana kutafuta pesa, alafu anze kusema hutatafuta pesa, fulani anatumia mapepo, anatumia si uchawi. Hapana, tafuta pesa na Mungu atakufungulia milango yote upate pesa nzuri. Na wakati ambao unapata pesa usiwe na maringo. Usiringie watu wale wengine kwa sababu uko na mali. Usiringie watu wale wengine kwa sababu uko na utajiri. Kumbuka ya Mungu ni mengi. Unaweza kuwa tajiri leo na kesho ukuwe maskini, ama ukuwe maskini leo na kesho ukuwe tajiri. Tegemea Mungu kutafuta pesa na atakuwezesha kupata pesa zile nzuri na za kupendeza. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu unatujalia mema mengi katika maisha yetu. Tunakuomba utujalie hekima ya kutafuta mali, tutafute mali kwa njia inayofaa, usitufanye maskini. Fungua milango yote ili tusihangaike katika maisha yetu, lakini tukutegemee wewe katika yote ambayo tunayafanya. Tuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, ndio tukue wote pamoja katika Living Word Homilies. Asante.
Neno lako Bwana kweli ni taa yangu, laniangazia mimi palipo na giza, laniangazia mimi palipo na giza. Neno lako Bwana ni taa yangu, ni taa yangu, neno lako Bwana ni taa yangu. Neno lako Bwana ni taa yangu, ni taa yangu, neno lako Bwana ni taa yangu. Niangazie taa yako